Mizigo ya zaidi, lakini pia watu ambao wamekuwa wakitumia baiskeli wakishabeba mzigo alafu kwenye bomba huko pia wanabeba mtu mwingine. Aidha, wito wako tukiwa tunamalizia kwa sababu ya wakati wetu ambao unaendelea kututupa mkono, lakini pia kwa wakati ambao tunao hapa studio, wito wako kwa wanajamii, lakini pia kwa watumiaji wa baiskeli kama wao ambao wamekuwa wakibeba mizigo zaidi, lakini pia wengine ambao wamekuwa wakibeba watu kuzidisha, lakini pia kuweka kwenye bomba, ni upi kwa ujumla kwa watumiaji wa baiskeli?
Asante. Kwa hawa baskeli pia bado naendelea kusisitiza kwamba tujitahidi, tufuatilie na tuhakikishe kwamba tunafuata sheria za usalama barabarani. Usikubali kupakiwa sehemu ambayo ukiangalia we mwenyewe unaona kabisa kwamba hapa ni sehemu ya hatari wala sio sehemu maalum kwa ajili ya abiria kukaa. Mathalan tukichukulia kwenye bomba lile. Tunaposema kwenye bomba, mtu anakaa kwenye bomba lile alafu mwingine anakuwa anaendesha. Hata yule anayeendesha anakuwa hayuko comfortable kwa sababu pale anatakiwa apige zile pedal zake, lakini pia aendelee kushikilia ule usukani. Sasa usukani ambao umeushikilia yeye kwa ajili ya kuongoza chombo, kuna mtu mwingine pia ameushikilia kwa ajili ya security. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kunakuwa hakujakaa vizuri, huyu mtu anashindwa kukimudu kukiendesha kile chombo. Kwenye sheria za jumla inaelekezwa kabisa kwamba mtu yeyote ambaye anaendesha chombo cha moto, chombo chochote barabarani, anatakiwa kuwa comfortable kiasi kwamba hakusiwe na abiria, kusiwe na mtoto au mtu yeyote ambaye anaweza akamuingilia kwenye uendeshaji wake. Sasa ukiangalia kwa hapo unakuta kabisa unaendesha mtu yuko pale inakuwa tabu. Lakini pia unapozidisha mzigo, mzigo unavyozidi kuwa juu, umeweka gunia lako ambalo kisheria halitakiwi, bado umeweka na mtu juu. Sasa unaangalia hata ule uendeshaji, mtu atakanyaga tu jiwe kidogo hivi, unaweza kukuta ile baiskeli ikabinuka alafu wakapata madhara. Nia yetu ni njema, tunataka tusiwe na matukio ya ajali, na yakiwepo yawe yenye madhara kidogo au kusiwe kabisa na matukio. Sasa ili tuweze kufanikiwa, lazima kila mmoja atimize wajibu wake. Tujitahidi tutumie hivi vyombo vizuri kwa ajili ya malengo tarajiwa, lakini tusivi overload, tusiweke mizigo mikubwa, tusiweke watu wengi zaidi, wala watoto wadogo kama nilivyoeleza wa chini ya miaka 8 wasiweze kupakiwa kwenye hizi baskeli. Tukitimiza wajibu wetu kwa namna hiyo, basi hizi ajali zinazosababishwa na baskeli na kadhalika tutakuwa tumezimaliza.
Sadaka kabisa, ameelezea vyema juu ya swala zima la usalama barabarani na imani kila mmoja huko aliko ameelimika, lakini pia amepata somo. Lakini wapo ambao walikuwa wakitumia barabara vibaya na hisi wamepata elimu nini ambacho nastahili kukifanya. Sasa kama ilivyo da, waachie mawasiliano ambayo mnapatikana pindi ambapo pengine mtu anaona huyu amezidisha abiria, lakini pia huyu mtu amezidisha au amevuka bila kuzingatia elimu, anataka kutoa taarifa kwenu.
Yeah.
Karibu.
Asante. Namba za simu ni namba za kwangu za kupiga ambazo ni 0756 147 552, 0756 147 552. Namba hiyo ukipiga kwa ajili ya tukio lolote unaloona haliko sawa upande wa usalama barabarani, basi mara moja nitachukua hatua kwa kuweza kukusaidia, lakini pia utakuwa umetusaidia sisi kupata taarifa za wahalifu na uhalifu, na tutachukua hatua.
Shukrani sana, sisi tukushukuru na tukukaribishe tena katika studio zetu za 101.1 kwa ajili ya kutoa elimu juu ya swala zima la usalama barabarani.
Ya, asante, mimi nawashukuru sana.
Asante sana. Bwana ni mratibu.